Yenu iwe ya uhakika, na kwenye hivi vitu ni kama kufanya jambo lolote lile, kwenye jambo lolote lile unataka kulifanya, pengine hii itawatoa hasa ninyi ambao mna washiriki wenyewe. Usiandamine, usione kwamba ni nini, na wala usione kwamba umesucceed. No, lazima put up effort. Kwenye positive thinking tunasema lazima uone future yako, ione from now kwamba unakwenda wapi. Lazima uione, kwa sababu through hiyo utaonekana na watu wengi, wapo ambao watakuwa interested hata kukushirikisha kwenye shughuli zao. Mnaweza mka sign up either kupitia kwenye kampuni yenu ambayo imefanya organization au TTB, mkapata hata udhamini kadhaa kadhaa. Na jiji na sisi tunaelekea huko huko, tunataka tuwe na watu ambao watatutangazia Mlima Suye, tuwe na mtu ambaye atakuwa balozi wa Mlima Suye kwa mfano, tuwe na balozi atakayekuwa labda balozi wa Mto Naura, tuwe na balozi atakayekuwa labda balozi wa Mto Temi, you see. Kwa hiyo tunakwenda huko. Kwa hiyo mfanye vizuri, na kinachomata ni confidence.
Geneva of Africa, jiji la kitalii, jiji ambalo linaelekea kuwa jiji safi kuliko majiji yote hapa Tanzania. Kwa hiyo mko sehemu salama, mko sehemu sahihi, na kazi mnayofanya ni kazi nzuri, kazi iliyotukuka, kazi ya kuitangaza nchi yetu nafikiri. Kazi ya jungle maana yake ni misitu, si ndio? Kwa hiyo ni wasichana wazuri waliotoka misituni, si ndio? Nafanya kazi nzuri sana, lakini pia niwape hongera watu wa TTB. Madam, hongereni sana. Nimeona mmekuwa mstari wa mbele sana kwenye namna gani ya kukuza utalii wetu. Nafanya kazi nzuri sana. Utalii wa ndani.
Unaanza na mimi, wewe na sisi sote. Karibuni.
Leo tupo hapa katika eneo hili la Arusha Clock Tower. Hii ni baada ya kutembelea ofisi za Mheshimiwa Meya wa Jiji la Arusha, na ziara yetu ni maalum kabisa kwa ajili ya mashindano ya Miss Jungle International. Mashindano haya yatahusisha nchi 45 na kwa sasa tupo katika hatua za awali, za mashindano hayo ambayo kwa sasa tunamtafuta Miss Jungle kwa upande wa Tanzania. Mashindano haya ni muhimu sana kwa nchi, lakini ni muhimu sana pia kwa jiji letu la Arusha, kwani mashindano haya yatafanyika kwanza Arusha, alafu finals zitafanyika Dar es Salaam. Mashindano haya yamebeba theme ya utalii wa Tanzania. Mamisi hawa kutoka nchi zote hizo 45 watapata fursa ya kutembelea vivutio vya utalii ambavyo vipo katika eneo hili la kaskazini mwa Tanzania, ambapo watatembelea Mlima Kilimanjaro, watatembelea mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, vile vile watatembelea hifadhi ya Serengeti. Na baada ya hapo wataenda kusini mwa Tanzania ambapo watatembelea hifadhi ya taifa ya Kitulo. Vile vile watapata fursa ya kutembelea visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo tunaona mashindano haya ya mamis yanabeba theme kubwa sana ya utalii wa Tanzania.
Nawakaribisha sana katika ofisi zetu za Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro muweze kujifunza kuhusiana na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro na eneo la hifadhi ya Ngorongoro na vivutio mbalimbali ambavyo tunavyo na pia baadhi ya maeneo mengine ambayo tumekabidhiwa kuyasimamia.
Public camping in Dubai. But later we are continuing from Temple to Sokoni. So we are not coming back no, because the Serengeti and from there to
Kitu cha kwanza kuhusiana na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro.
So I need a permit for two days.
Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ni moja ya shirika la serikali ambalo ni taasisi ya serikali ambayo inasimamia eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Have you already decided where you are staying?
I intended to stay in tent in Dudu, but now you said that it is not possible.
Na eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni hifadhi mseto.
No, for the first day, once after the crater, are you still going to stay in Dudu or you go back to Karamashi and then you another?
Kwa nini tunasema ni hifadhi mseto? Ni eneo ambalo ni sehemu pekee ambayo unaweza kuona binadamu na uhifadhi unaendelea, binadamu na wanyama katika eneo moja, ambayo inatufanya sisi kuwa tofauti na hifadhi zingine za taifa ambazo mnazozisikia.
You still prefer your safari? How are you paying? By card? You have Mastercard.